Hey, what is not happening here? What is this? You people. Lamba hizi vitu zako wewe.
Wacha, wacha.
Wewe niachane.
Mpaka ndizi.
Kula hizi vitu zako. Mnatumia ndizi kufanyia nini?
Usimuue bro, usimuue.
Eh? Lamba hizi vitu zako.
Bro, wacha, wacha, wacha bro.
Who is this young man?
Wacha bro. Bro, wacha.
Nipanga pesa lakini nikitaka mapenzi ya yuko.
Sijamkula.
I will kill this young man.
Unasema
Unajua watu
Sijamkula.
Ulikuwa mnafanya?
Nilikuwa natumia tu ndizi.
Bro, nilikuambia wacha.
Kuja hapa. Kuja. Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Bro, nilikuambia wacha, wacha.
Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Mwache.
Wa. We bro. Ah.
Mwache.
Can you explain to me?
Pole.
Why leta towel kwanza.
Bro, msione.
Lamba
Wacha.
Lamba hizi. Kula hizo vitu zako wewe.
Wacha.
Naweza kupea bibi uende na yeye. Bwana young man, talk, talk. Can you talk?
Fanya aje, tulia tu, usi wacha tuongee. Vile nilikuambia wacha tusuluhisha pole pole, wacha tu.
Kitu naweza fanya, itabidi tu nimerudi home, niambie wazazi kenye kilinipata. Sasa tuone kama tunaweza mwita huko nyumbani tuongee.
Ah, vitu zingine si za kusameana juu hii kitu nayo ni mbaya sana. Unajua huko nje mahali nakaa nateseka mimi, hata sina haja ya na wanawake huko nje. Wanawake ni wengi sana lakini sina haja. Kazi yangu ni kutafuta pesa, ni make sure my wife ako sawa and then sasa hii ndio reward sana nipea. Unaona sasa mimi nimekuja kama nampea surprise, kumbe ndugu yake amegeuka kuwa bwanake tena. So mimi sioni hiyo mambo na kusameana kama itafanya kazi. Wacha tu waende na huyo jamaa wakae kwao. Mimi nitakaa tu nitulie kwanza.
Sasa watu umutaki tena kabisa.
Ah, sioni kama tunaweza ongea hata kuongea. Wacha tu waende kwanza, mimi nitatulia, alafu nitajua tu venye nitafanya hapo mbeleni.
Niliona tu nimempenda like bwanangu yeye akienda kazi anakaa huko sana. Sasa nikaona tu niache kumiss sana.
So ukaona umulete hapa muishi na yeye.
Mm.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Wagai Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze, make sure you subscribe. And for the returning subscribers, naambia I love you so much. So guys, tuko hapa bado, tuko kwa hii nyumba ya KDF. So tuliingia, alikuja kusurprise mtu wake pale, lakini haijafanyika vizuri pale. So tumeamua ni kama tukae chini tuongee mawili matatu. So ndo uone tumekaa hivi kuna mambo mawili nimejaribu kumwambia atulie kwanza, tujaribu kujua nini inaendelea kwanza. So nataka nianze kuuliza na huyu ndugu yangu hapo. Ulisema unaitwaje?
Naitwa Mike.
Unaitwa Mike?
Yes.
We kwenyu ni wapi na ulifikaje hapa?
Kwetu ni Mombasa.
Ulikujaje hapa?
Tulikuwa tunaongea na huyu msichana for a long. Alikuwa ananiambia ako single.
Mlikutana aje? Mlikuwa mnaongea wapi?
Tulikuwa tunaongea tu WhatsApp.
Akakwambia ako single?
Eh.
WhatsApp aje? Okay, ulipata namba yake aje? Hebu tuweke vizuri.
Tulikuwa tunajuana naye kutoka kitambo. Si mtu mwenye tumejuana naye juzi.
Kitambo aje? Mbona ni kama bwana mlikuwa mnajuana kutoka kitambo gani?
Like tuseme mahali nilikuwa naishi Nairobi. Nilimjua, tulipatana na yeye huko Nairobi tu. Time yenye nilitoka Mombasa kutembea Nairobi.
Wa, okay. Umesema unaitwa Mike.
Yes.
So ni aje?
Poa.
Unaitwa aje?
Naitwa Sharon.
Sharon, sasa unajua nimeshangaa kwamba sisi sikuwa na si uliambia bwanako kwamba huyu ni brother yako?
Eh.
Sasa nini inaendelea tena? Nini imefanya mpaka akageuka kuwa brother yako?
Niliona tu nimempenda like bwanangu yeye akienda kazi anakaa huko sana. Sasa nikaona tu niache kumiss sana.
So ukaona umlete hapa muishi na yeye?
Mm.
Sasa unaona ni vizuri kweli, unajua sasa makosa imekupata. Wewe unaona ni vizuri, ungekuwa ni wewe ulimpata na mtu mwingine?
Ningekasirika, najua nimekosea lakini naomba msamaha.
Si ako hapo, usiona ametulia hivyo?
Naweza muomba msamaha, nisamehe, sitarudia tena.
Ako hapa anasikia bro, unasemaje hapo mkubwa unasema aje?
Ah, vitu zingine si za kusameana juu hii kitu nayo ni mbaya sana.
Unajua huko nje mahali nakaa nateseka mimi, hata sina haja ya na wanawake huko nje. Wanawake ni wengi sana lakini sina haja. Kazi yangu ni kutafuta pesa, ni make sure my wife ako sawa, and then sasa hii ndio rewards ananipea. Unaona sasa mimi nimekuja kama nampea surprise, kumbe ndugu yake amegeuka kuwa bwanake tena. So mimi sioni hiyo mambo na kusameheana kama itafanya kazi. Wacha tu waende na huyo jamaa wakae kwao. Mimi nitakaa tu nitulie kwanza.
Sasa watu humutaki tena kabisa.
Ah, sioni kama tunaweza ongea hata kuongea. Wacha tu waende kwanza, mimi nitatulia alafu nitajua tu venye nitafanya hapo mbeleni. Yeah.
Sasa wewe wazazi wanajua kwamba umeolewa, si ndio?
Ndio.
Sasa hii ni kazi wakisikia tena we kwamba hii ndio tabia unafanya ukiwa hapa, watasikia vizuri kweli? Wewe unaona ni vizuri unafanya?
Hapana, itakuwa aibu. Naomba tu anisamee.
Lakini unajua amesema yeye hakutaki ukue hapa.
Kitu naweza fanya, itabidi tu nimerudi home, niambie wazazi kenye kilinipata. Sasa tuone kama tunaweza mwita huko nyumbani tuongee.
Hiyo kitu ni noma kidogo. So bro, unasemaje?
Mimi hata hapo sina jibu. Jibu ni yeye ako nayo, lakini bora tu asikae kwangu. Na nataka kujua vizuri huyo jamaa ilifika aje akaanza kukuja kwangu. Inamaanisha huyu bibi ndiye alimwambia hakuna mtu kwa nyumba. Akaanza kukuja kwangu. Jamaa unajua alikuwa amesettle kabisa. Ni kama sasa ako kwake. So hiyo kitu bado inanipea machungu mimi. Yeah, sija settle. Nimekuwa nikiongea na huyu mwanamke wangu, hata nimekuwa nikimwambia sasa tunafaa kufanya hii na hii, alafu hata nikamwambia sasa tunafaa kuwa na first child. And then she was giving excuses. So I don't know, this is the reason hakuwa anataka kunipea mtoto. So I'm worried. Sasa kitu anaweza fanya yeye ni apige step, maybe aende kwa wazazi wake, akitaka aende na huyo jamaa, mimi niko sawa kukaa kwa nyumba yangu. Hata hiyo kazi sasa sirudi tena kesho. Itabidi nimeomba nafasi nikaekae kwanza niangalie nyumba yangu. Yeah.
Wa. Sasa unajua kidogo pale makosa imekupata. Ulisema unaitwa aje?
Naitwa Sharon.
Sasa unajua makosa imekupata na si vizuri. Mbona niliona huko ndizi ni ya nini mnatumia huko?
Ni kufanya tu makosa lakini tena sitarudia tena.
So niliona ndizi na mwanaume. Sasa hapo mbona sielewi vizuri. Nini ilikuwa inafanya kazi?
Na mafuta yenyewe. Mafuta ilikuwa inafanya kazi gani huko?
Hatukuwa hata tunafanya kitu, tulikuwa tu tunashika ndizi.
Na unyevunyevu kwa kitanda ilikuwa inafanya kazi gani? Unyevunyevu kwa kitanda. Ndizi yenyewe iko kwa kitanda. Ni kama hiyo ndizi ishatumika, imefanya kazi. Siku hizi ndizi si ya kukula. Nakuuliza wewe mwanamke, ndizi si ya kukula tena?
Hapo utajibu.
Sina cha kujibu. Anisamee tu.
Unasema.
Unaona mwanamke mwenyewe ako rude. Mimi naona tu wacha piga tu aende kwao ama songa songe na huyo jamaa. Badala ya kufanya kitu kingine mbaya. Yeah.
So bro, wewe ufanya nini? Unafanyanga nini? Ndo utoke huko ukuje ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa kwetu, si nimekuambia kwetu ni Mombasa. Nilikuwa kwetu.
Oh, so huyu ndo alikuambia ukuje Nairobi?
Eh, ndio aliniambia nikuje Nairobi.
So ukaamua wewe ukuje tu. Ulikuja na nguo zako? Kuna nguo zako zingine hapa ndani?
Ah, nilikuja na kidogo tu.
So kuna nguo zako hapa ndani?
Eh.
Ndugu, na ulikuwa umeamua. Wewe uogopi kwamba mwanamke anakuita kwake na nyumba kubwa hivi na hizi vitu zote ziko hapa ndani, wewe uogopi hivyo?
Ndio aliniambia.
Sasa wewe ulikuja hapa kama kwa nani? Ulikuja kama kwa nani hapa?
Aliniambia ako single, sasa
Si ungempeleka kwako? Uko na kwako?
nilimwambia akuje akakataa.
Bana wewe sema ukweli. Ulikuwa unafanya nini hapa kwangu? Naweza kupea huyu bibi uende na yeye? Bana young man, talk, talk. Can you talk?
Fanya aje, tulia tu, usiwacha tuongee. Vile nilikuambia wacha tusuluhishe pole pole, wacha tu. Bro, na wewe ukiuliza kitu jibu. Unajua kunyamaza anaona ni kama una hiyo ni kukua rude.
That's a sign of rudeness.
Yeah. Si umujibu tu.
Can you talk, young man?
Ulikuwa unaishi kwenyu.
Yeah.
Ndio ukaitwa ukakuja hapa na huyo bibi yake sasa.
Eh.
Ukipenda mwanamke si unampeleka kwako? Ushapenda mwanamke si unampeleka kwako? Naongea na wewe ama niamke?
Si unapeleka mwanamke kwako? Ndio huyu sasa, wacha wasonge na yeye waende. Mimi sina jibu hapo, wasonge na yeye waende. Hapa kwangu hawakai tena. Wasonge tu waende. Nitajipanga mimi mwenyewe.
Wow. So bro umesikia, so unafaa uende sababu hapa ukai. Unaweza fika Mombasa?
Eh.
Uko na fare ya kwenda?
Sina lakini nitajua tu venye nitafanya.
Lakini pia wewe ndugu yangu najua mi naweza sema makosa ni kwa sababu najua over a sudden nini mwanadada hawezi akakuita ati kuja ukuje tu. Umejua ukifanya yeye anafanya kazi gani? Unajua anafanya kazi gani?
Hapana, sijui anafanya kazi gani.
Na si ujiulize hizi vitu zote ananunuaje ama hukumuuliza?
Nilimuuliza.
Akakwambia aje?
Kaniambia ni wazazi wake walimlipia vitu hapa. Akamnunulia vitu. Anamlipia rent. Alafu kuna kazi ingine anafanya lakini hajai niambia.
Ukiangalia hii nyumba vizuri, ni nyumba ya kulipa rent hii. Ukiangalia vizuri, najua umezunguka hii nyumba yote. Ukiangalia vizuri, hii ni nyumba ya kulipa rent.
Na kitu ingine nikuulize bro, kwani hujaona nguo za nini ofisa hapa ndani?
Sijaifungua wardrobe.
Ah, ndugu yangu, na hizo siku zote umekaa hapa ndani? So kwa hizi rooms mbili hujai access uingie uangalie maybe?
Ananikatazanga.
Wa. So hii ndo ile kitu tuliwapata mkifanya hivyo ndo nyinyi hufanya.
Hapana.
Wa.
Ulianza lini kukaa hii nyumba? Ulianza kukaa hapa lini? Wewe sijibu. Alianza kukaa hapa lini?
Si umujibu.
Imeisha miezi 2.
Miezi 2 kama mimi sijui. Kuna siku nilipiga simu, huyu ndiye alichukua simu. Kuna siku nilipiga simu, huyu ndiye alichukua simu. Na huyu ndio reason ya kuniambia you are shy. Huwezi chukua video call. So nijibu. I think hao watu wanafaa kutoka, waanze kutoka waende. Sukari yangu inapanda, waanze kutoka waende, ama nitafanya kitu mbaya.